Vigogo wa NASA hii leo wamekutana eneo la Athi River ili kupokea maelekezo ama maelezo ya mkutano baina ya Kinara Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi hao sasa wameafikiana kukutana na vyama vyao kabla ya kutoa misimamo yao. Mwanahabari wetu Stephen Letoo alikuwa katika eneo hilo na ametuandalia taarifa inayofuata.
Dakika 15 baada ya saa 6 mchana, vigogo wa NASA walifika kwa pamoja katika eneo la Athi River kwa mkutano wa leo. Baada ya kukutana kwa zaidi ya saa 3, vinara hao walipata nafasi ya kupumua kutoka kwa mkutano uliowajumuisha vinara wote wanne pamoja na James Orengo, Johnston Muthama na Eseli Simiyu. Mkutano huo ukitajwa kama uliojadili masuala mazito yaliyopelekea Odinga kukutana na Rais Kenyatta Ijumaa iliyopita.
Na sisi tunataka tuseme kwamba hatujekuwa watu wa kusema hatutaki mazungumzo katika taifa letu. Tunataka majadiliano, kwa sababu nchi ya kidemokrasia ni lazima watu wajadiliane, wasikizane ama wasisikizane.
Nukta muhimu za kikao hicho ni kutoa fursa kwa kinara watatu ambao ni Musyoka, Wetangula na Mudavadi kukutana na vyama vyao kujadili mkutano wa leo kabla ya kutoa msimamo wao.
Tunataka majadiliano ya kikweli, ya haki, ambayo yatahusisha watu wote, ambayo hayatakuwa ya kuweka utengano katika taifa letu, na ambayo yatahusu mambo ambayo sisi tunajua ni mazito katika taifa letu. Kwa mfano, haki katika mambo ya uchaguzi katika taifa letu, mambo ya kutokuwa na usalama.
Hapo kesho chama cha ODM tayari kimepanga mkutano wa viongozi wake katika jumba la Orange, huku Wiper kikitarajiwa kukutana katika kaunti ya Kitui siku ya Ijumaa. Baada ya mkutano wa vigogo wote wa NASA uliochukua zaidi ya masaa 3, kinachosubiriwa sasa ni chama cha ODM, Wiper, Ford Kenya na ANC kukutana kabla ya kujadiliana na kurejesha matokeo yao kwa vigogo hao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Athi River, kaunti ya Machakos.